Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika Raudha min Riyadhil Janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Naomba Rabbi na wasameh na warehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na ya Rabbi walio hai awahifadhi. Ya Rabbi, tukuomba utuongozee wake zetu, utuongozee wake zetu, utuongozee watoto wetu, na ututhibitishe na sisi katika kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Ya Rabbi, tukuomba kwa ukarimu wako na rehema zako, hatuna kubwa tulilofanya kwenye Ramadhani hii. Tukuomba kwa upole wako ya Rabbi utupokelee haya madogo tuliokuja nayo, na utusamehe katika kila kosa tuliotubia kisha tukarejea tena, na utusamehe ya Rabbi katika kila neema uliotupa tukaitumia katika kuasi wewe, na utusamehe ya Rabbi tuliyofanya usiku na mchana. Tukuomba ya Karim ya Ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwatal iman, baada ya kufunga darasa ya tafsiri ya Qur'anul Karim katika Suratul Anfal, leo tulikubaliana kwamba tuzungumze baadhi ya ahkam zinazoambatana na sala inayoitwa tahiyatul masjid, na vile vile tuzungumze ahkam zinazoambatana na heshima ya msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tuzungumze baadhi ya mambo muhimu yanayoambatana na swala ya Muislamu katika kutekeleza ibada kwake. Mwanzo kabisa tutaanza kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema, almasjidu baitu kulli taqiyyin, msikiti ni nyumba kila mtu ambaye kwamba mcha Mungu, basi msikiti ni nyumba yake. Anaingia mtu, anatoka na anakaa, anafanya ibada ndani yake, na wakati yumo msikitini, yakunu kalbuhu, unakuwa moyo wake muallaqun bil masajid, umetundikwa kwenye msikiti. Hivi leo hapa tumemaliza kuswali la asri, tukaketi tukatulizana. Hichi kipindi chote ulichokaa tangu umalize kuswali la asri, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuombea wewe msamaha. Na wanakuombea katika kipindi gani? Wanakuombea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kawaida wanaomba siku zote, inna ahadakum, hakika mmoja wenu anaombewa dua na malaika muda wa kuwa amebaki kwenye mswala wake alioswali, madamu hajatokwa na vitu ambavyo kwamba vyenye kumtoa kwenye swala. Kwa malaika wanakuombea msamaha, wanakuombea usamehewe, uinuliwe daraja zako. Na hili sio la ajabu, Allah amelithibitisha kwenye Qur'anul Karim kwamba malaika wanamuombea mja dua. Katika suratu Ghafir anasema, Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wa taba'u sabilak waqihim adhabal jahim. Sio hivyo tu, wanaendelea wanasema rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Sio hivyo tu, waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Sio hivyo tu, waqihim sayyiat waman taqi sayyiati yawmaidhin faqad rahimta wa dhalika huwa alfawzul azim. Yani wamekuombea kuingizwa peponi, wamekuombea msamaha, wamekuombea uondolewe zile dhambi ulizokuwa nazo, sio wewe tu na kizazi chako. Kwa hiyo mara nyingi Muislamu unapoingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hivi, usiwe na haraka ya kutaka kutoka. Una haja nyingi wewe, una shida nyingi, una matatizo mengi, na hakuna yoyote anayeweza kukuondolea haja zako na matatizo yako zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayupo. Yaani wewe hangaika, nenda kwa mtu ukamwambie shida zako, nenda kwa yule ukamwelezee hivi. Hivyo ni kama vile vivuli tu. Kivuli wewe huwezi kukishika. Kwa hiyo ndio kama vile zile sababu unazozitafuta wewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anamiliki matatizo yako yote kuyaondoa, ndio anamiliki yeye, uko kwenye mkono wake. Maradhi, riziki zako, kutafuta kazi kwako, watoto ambao kwamba hawana heshima, hawakutii, mke, vyote hivi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tena bila kunini, yani kudhania yani. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anayenyoosha mambo yake na anayeweka vile anavyotaka yeye, na wewe ukimtegemea wewe hujui chochote. Sasa hivi wewe waweza kuwa kuna jambo umeandikiwa ulielewi wala nini. Nakumbuka mara moja tulivyoenda Singida, ile safari yetu ya Singida, tulienda kule, kulikuwa na sherehe ya bwana mmoja, shekhe mmoja tuhudhuria akdi ya ndoa ya mtoto wake. Sasa katika vituo vyetu tulivyopita vingi vyao tulipita tukaishi, tulianza tukapita sehemu moja inaitwa mkoa wa Singida ule. Sasa pale tukasimama, nikapata nafasi ya kutoa hotuba ya Ijumaa. Ilikuwa ni kama mwezi mmoja nyuma hivi, nafikiri ilikuwa mwezi wa Shaabani, kwenye mwezi 15 hivi 14, katikati ya Shaabani mwezi huu, mwaka huu hapa 1447. Na nilikuwa Shinyanga. Shinyanga, asante ndio. Ni Shinyanga ile. Sasa nilikuwa nawaza wakati wa kurudi ndio tulisimama Singida wale. Asante. Ilikuwa Shinyanga pale, tukasimama kwenye msikiti ule unaitwa Masjidi Salam. Sasa katoa khutba, baada ya khutba pale kuna bwana mmoja maskini akanifuata, yani akanikunjia mkono, akanipa kitu. Kile kitu alichonipa ilikuwa ni hela tabani. Mimi nikatabaraki naye, maskini amekusudia kutabaraki na mimi nikatabaraki naye. Nikamwambia shekhe, nikachukua. Ni mtu wa kawaida tu, hakuwa labda mtu muonekano wake labda ni mtu hivi mwenye uwezo hivi, lakini ni mtu wa kawaida tu yani. Sasa mimi kiasi cha kutoa mkono kwake yeye, kuna mwingine akaja akanisalimia, kile nilichokichukua kwa yule kilihama kutoka kwangu kikaenda kwa yule pale. Yani ni riski tu imetoka kwa yule kaileta kwangu, kwangu imepita kama vile nini, transit tu, isimame tu mkononi mwangu ifike. Alipokuja mwingine akaniswafi akanipa mkono, ile iliyokuwa kwangu mimi ikaenda kwake. Nikasema ona arzaq Mwenyezi Mungu anavyozipanga bila ya kuzitarajia wewe wala kuzifikiria wewe, ni kumtegemea yeye tu. Hivyo hivyo ukitaka tuzungumze, kila mmoja hapa aelezee jinsi anavyoona maisha yanavyokwenda na Allah alivyomsaidia kwenye mambo mengi mengi, basi visa vya ajabu ajabu vitatoka. Sasa unapokuwa msikitini kama hivi, jua kwamba wewe uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almasjidu baitu kulli taqiyyin, Msikiti ni nyumba ya kila mtu mcha Mungu, anapenda awepo msikitini. Na katika miongoni mwa wale watu saba watakaofunikwa na kivuli, si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho ambacho Allah atakiweka. Miongoni mwa hao watu saba, sabahatun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna imamun adil wa shabun nashaa fi ibadati llah, wako wengi, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu bidumu'i min khashyati llah. Lakini katika hao mmoja wao, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masjid, mtu moyo wake umetundikwa msikitini, akitoka msikitini anatamani muda wa swala nyingine ufike arudi kule kule msikitini, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwamba unapata utulivu, unapata sakina, unapata kutulia. Na ukikaa pale msikitini, jitahidi ukae ufanye adhkari zako, ufanye wirdi zako, huku unakumbuka, unavuta ile shariti akili yako maisha ya nyuma yaliyopita. Kila mmoja katika sisi ana mahatat, ana vituo vingi amepita vya maisha. Amemkosea Allah vituo mbalimbali, amesimama kituo hichi, amesimama kituo kile. Sasa hivi vituo ukivikumbuka, unapokuwa uko msikitini umetulia, ukaanza kuvikumbuka vile vituo, anza kumwomba Allah msamaha, na sehemu nzuri ni msikitini. Lakini pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fayambaghi lilmuslim, wanaochuoni wanasema inampasa Muislamu kabla ya kuingia kwenye huu msikiti na kukaa chini, au amkie huo msikiti kwa maamkizi maalumu aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla aljulus, kabla ya kukaa, aswali rakaa mbili kwa swala ambayo kwamba inaitwa, inafahamika tahiyatu almasjid, maamkizi ya kuamkia msikiti. Lakini katika jambo la ajabu, antajida almuslim, kumuona muislamu yadkhulu almasjida, anaingia msikitini, fala yubali bitahiyatihi, ajali kuamkia huu msikiti na kuuswalia rakaa mbili. Wa huwa in dakhala baitahu, lakini anapoingia nyumbani kwake, au baita ghairihi, au nyumba ya mtu mwingine, qama bitahia, anatoa maamkizi kumwamkia yule mtu aliyomkuta pale kwenye ile nyumba, au nyumbani kwake anatoa salamu kumwamkia yule aliyomkuta. Wa in lam yafal, na ikiwa hatofanya hivyo, kaingia nyumbani kwake bila ya kutoa salamu, au nyumba ya mtu bila ya kutoa salamu, kinachotokea nini? Abu alaihi dhalika, watu wanamkosoa kwa lile jambo alilofanya. Shekhe, umeingia hata kutoa salamu basi. Ndivyo sivyo watu wanavyofanya hivyo. Sasa ikiwa mtu anapoingia kwenye nyumba yake au nyumba ya mtu mwingine, akiingia mule anatoa maamkizi, na asipofanya hivyo watu huwa wanamtolea aibu, wanaambia hukufanya kitu cha sawa. Na kufanya vile kutoa maamkizi unapoingia nyumbani kwako, pia usidhanie kwamba hili jambo ni jambo la kiada, ni jambo la kimazoea, ni jambo tu umeliona wazee wanalifanya na wewe eti ukalirithi. Hapana, haya ni mafundisho ya dini ya Kiislamu. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie nyumba zisizokuwa nyumba zenu mpaka musalimie, muhisi mule ndani kwamba mtoe salamu kwa wale watu waliokuwa ndani ya nyumba yale. Hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, huko kwenu ni bora ikiwa mwataka kukumbuka mambo. Fa in lam tajidu fiha ahadan, ikiwa hamkukuta mtu ndani ya hiyo nyumba, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, msiingie mpaka muidhinishwe. Umekwenda kwenye nyumba ya mtu ukagonga, assalamu alaikum, ukasema, ukaulizwa nani wewe? Usiseme mimi, taja jina lako, fulani bin fulani. Wewe mimi ni nani wewe? Sema mimi ni fulani bin fulani, niko nyuma ya mlango wako. Kwa sasa hivi sisi bwana kidogo tuna shughuli zetu hapa ndani ya nyumba, twaomba kidogo utupitie baadaye. Usikasirike, Allah anasema fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, ikiwa hamjakuta mtu msiingie mpaka muidhinishwe. Wa in qila lakum irji'u, na mkiambiwa mrudi, farji'u, rudini, huwa azka lakum, ndio usafi kwenu nyie. Wallahu bima ta'maluna alim. Na tukafundishwa kwenye Qur'ani ndani ya surati Nuri hiyo hiyo, tukaelekezwa kwamba kuna nyakati haziruhusiwi mtu kumtembelea mtu. Kuna nyakati ukimtembelea mtu umejiingiza kwenye makatazo ya sheria ya dini. Allah akabainisha kwenye surati Nur, ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat, watake idhini kutaka kuingia hizi nyakati tatu, min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, mchana, wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha. Allah anasema thalathu aurati lakum, hizi nyakati sio nyakati nzuri za kutembeleana kwenu nyinyi, kwa sababu ni nyakati ambazo kwamba watu wenyewe wako katika hali za kujiweka kwa kujiandaa, ima kwa kulala au wamelala, isipokuwa ikiwa labda mtu umewekeana na ahadi na mtu na akakuruhusia mwenyewe kwamba bwana njoo wakati fulani tuonane, hiyo ni kadhia nyingine, tusitoke nje ya mada. Sasa zimekuja hadithi nyingi sana, mtu akiingia hata nyumbani kwake, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, nyumbani kwako hata kwamba hamna mtu, isalimie tu nafsi yako. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Umeingia nyumbani kwako shekhe, umefungua mlango, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, ukiingia na dua namna hii umevuta sakina ndani ya nyumba, hata kama hamna mtu pale, ndio watu labda wako kwenye ndani huku, wewe salimia pale mwanzo. Kuna malaika tutembea nao, sio? Malaika wako upande wa kulia na upande wa kushoto. Wewe umetoa salamu, ile kutoa salamu tayari umevuta sakina na utulivu. Salamu si amani, tayari umeingiza. Lakini leo mtu unaingia nyumbani kwako kama vile unavyoenda kuiweka pikipiki kwenye sehemu ya kuihifadhi, kupaki, unaiweka paa au gari au baskeli, ndio unavyoiweka, ndio unavyoingia hivyo. Shekhe, unapoingia namna ile, sheitani yuko nyuma yako. Usipoingia na dua, yeye anawaambia watoto wale wafuasi wake, jamani, hapa leo huyu kaingia bila ya dua, tushapata sehemu ya kupumzikia. Unaingia nao. Ndio maana ukifika tu unaanza kuona jambo dogo wewe umeelezwa, unaanza kufanya nini? Kupaniki. Umeme umeisha. Ah, umeme umetia juzi tu. Shekhe, kwani wao wanaufanya nini? Wao wanaupeleka wao. Umeambiwa tu umeme umeisha. Ikiwa mtu umeingia na adhkari zako, kheri inshallah, basi ngojea kidogo tufanye taratibu, umeme tuuweke. Lakini ikiwa hakuna dhikri, shekhe, shetani pale pale anachochea, umeisha, hawa wamefanya mambo yao, wamefanya hivi, unapaniki, unaleta vurugu. Unachoelezwa wewe ni moto wenye kuwaka. Sasa mtu imefika wakati wa kula, imesogezwa maida ya chakula, ile kesi ya umeme bado imekukaa kichwani, yule bwana, yule shetani bado hajaondoka, anakuondolea dhikri ya Mwenyezi Mungu, kutaja chakula pale, kusema bismillah. Anakaa, hujasema bismillah, unaanza kutia naye riski, unakula naye, anaambia jamani, tumepata chakula tena, njoo. Umetoka pale umeingia chumbani, huna dhikri wewe. Na dhikri nyepesi tu ambayo kusema usihifadhi. Leo tunasema vichwa vya watu vimekuwa na mambo mengi, watu hawawezi kuhifadhi kila kitu. Basi jitahidi jambo lolote ambalo kwamba walifanya, sema nini? Bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila jambo ambalo kwamba limeanzwa na bila bismillah fa huwa abtar. Abtar maana yake nini? Maqtu'u arrahma, limekatika, maqtu'u albaraka, limekatika baraka. Wanasema wanaochuoni, wa intamma hissan, japo kwamba lile jambo unaweza ukasema litakamilia, waliona limekamilika kimuonekano, lakini halijakamilika kimaana. Kwa uweza ukalifanyisha jambo bila ya bismillah, Ukafanikiwa na ukalifanya lile jambo, umekwenda kwani sikufanya hivi kufungua mlango tu kuna haja ya bismillah nini? Umefungua ule mlango bila bismillah, umekamilika katika kufungua kwako, lakini kule kufunguka kumekamilika tu kimjengo kwamba umekamilika, lakini kimaana hakujakamilika kwamba baraka hamna. Lau kama ungesema bismillah ungepata kukamilika kimjengo, mlango umefunguka na baraka ikawa imo ndani yake. Sasa hata ukiingia nyumbani kwako unasema, unasalimia, unatoa salamu. Sasa ikiwa mambo yote haya mtu nyumbani kwako unaiheshimu namna hiyo, unapiga bismillah, unasalimia katika kitu ambacho kwamba chatakiwa kifanyiwe i'tina, kifanyiwe kiekwe mbele zaidi, ni nyumba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba zetu tumeona tunavyoziheshimu mpaka tumezisema tusifanye hivi, tusifanye hivi. Nyumba ya Allah ndio yatakiwa iwe namba moja kuliko nyumba zote hizi, kwa sababu fa inna idha dakhalna masajid Allah, twatakiwa tukiingia nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuziswalie tahiyatul masjid, lakini vile vile kuna adabu ya kuingia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeghafilika sana sana kabisa sana. Nitakwambia, mtu akwambia swala haina khushu', hauna unyenyekevu. Akhui, ulipoingia pale kwenye msikiti, ulipoingia pale kwenye ule mlango, kuna dhikri yoyote wewe umeileta au umeingia kama unaingia sokoni huko? Hakuna dhikri yoyote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema annahu kana sallallahu alayhi wasallam yabda'u birijlihi al-yumna, akiingia msikitini kwanza anaingia na mguu wake gani? Wa kulia, anaingia na mguu wa kulia. Fa idha kharaja, na akitoka, badaa birijlihi al-yusra, anatoka kwa mguu wa kushoto. Hawejiulize wangapi twafanya hivyo, kuingia msikitini kutekeleza sunna, kuingia na mguu wa kulia, na ukitoka watoka kwa mguu wa kushoto. Hiyo katika watu labda 10 waweza ukakutana labda na watu tuseme nusu kwa nusu, tuseme kheri bado ipo katika umma, tusitoe yani tukasema kwamba hakuna wanaofanya hivyo. Kheri bado ipo, kuna watu wanajua dini yao na wanasoma, lakini mimi na wewe ambao kwamba hatushughuliki na hili sasa hivi, wewe ushajua. Tulizungumza hapa kwenye darsa za Ramadhani hii kipindi mwanzo mwanzo, tukasema ibada yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea maandalizi ya ile ibada. Kuingia msikitini, si unaingia kwenye ibada, maandalizi yake ni vile uingiaji wako pia. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Jambo lolote unamuomba Allah akuingize muingizo mzuri. Sasa unapoingia msikitini unaingia na mguu wako wa kulia, na ukitoka unatoka kwa mguu wako wa kushoto. Wa mimma yuayidu, na katika mambo yanayotilia mkazo hii athari tuliisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas bin Malik inayosema minas sunna, ni katika sunna, idha dakhalta almasjida, unapoingia msikitini, an tabdaa birijlika alyumna, uingie kwa mguu wako wa kulia. Wa idha kharajta, na unapotoka, an tabdaa birijlika alyusra, na unapoingia. Zimekuja riwaya. Sasa riwaya mimi ninayofundisha ndiyo nyepesi, mtu yoyote hii isimshinde. Ile dua nyingine inaweza mtu kuhifadhi ni nzito, haiwezi. Ile Allahumma ftah li abwaba rahmatik huiwezi, tujalie imekushinda na kupa nyepesi yao. Hii isikushinde, na ukiwa itakushinda hii, maana yake wewe huna azima ya kutaka kufanya ibada yako iwe nzuri. Imekuja katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia siku zote kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujue hilo jambo lilikuwa akilifanya ni mwendelezo. Idha dakhala almasjida, anapoingia msikitini, qal, husema bismillah Allahumma salli ala Muhammad. Shekhe yamshinda mtu ye. Bismillah Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Unaingia msikitini. Wa idha kharaja, na anapotoka, qala bismillah allahumma salli ala Muhammad. Hiyo riwaya ya mwanzo. Riwaya ya pili ni hadithi ya Abi Humaid As-Sa'idi qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukumul masjida, anapokuja mmoja wenu msikitini, falyusallim ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani tangu uko zako kwenye lile geti pale, anza kumswalia Mtume, Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ukitoshelezeka ukasema Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wakati wajivuta, ukifika sasa pale msikitini, waliyaqul, na aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Yani wewe wamwambia Mwenyezi Mungu waingia msikitini, Allah nifungulie, sio mlango, wamwambia nifungulie milango. Huombi mlango mmoja, maana usemi Allahumma ftah li baba rahmatik, abwaba rahmatik, milango ya rehema zako nifungulie. Wamuomba waingia msikitini. Wa idha kharaja, na anapotoka msikitini, falyusallim ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amsalie na amsalimie bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyaqul, na aseme Allahumma inni as'aluka min fadlika. Yani wewe watoka mwenda zako kwenye shughuli zako, watoka msikitini, waambia Mwenyezi Mungu, naziomba zile fadhila zako unipe. Ukijilazimisha hivyo. Na katika riwaya nyingine waongeza, sio hivyo, Allahumma ajirni minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu nilinde na shaitani rajim. Wa fi riwaya, na katika riwaya, Allahumma idha dakhala ahadukumul masjid, anapoingia mmoja wenu msikitini aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Hakuna ile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile riwaya nyingine. Wa idha kharaja, na anapotoka aseme Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Rabbi nakuomba katika fadhila zako. Allahumma ighfir li dhunubi, Mwenyezi Mungu niondolee madhambi yangu. Waftah li abwaba rahmatik, na unapotoka unasema kama hivyo. Kiufupi, chagua katika hizi riwaya tulizozisoma zote, angalia ile nyepesi unayoiweza, lakini usiingie msikitini bila ya dhikri. Ukiingia msikitini waingia na mguu gani? Hicho kitu kama ilikuwa ukijui, sasa hivi umekiingiza kwenye akili kwamba msikiti natakiwa niingie na mguu wa kulia, nikitoka niwe natoka kwa mguu wa kushoto. Kama vile unapoanza kuvaa viatu. Unapoanza kuvaa viatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vyake vyote anaanza kwa mguu gani? Wa kulia. Na anapovua anaanza kwa mguu ule gani? Wa kushoto. Vitu vyake vingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasoro tu anapoingia sehemu ya kwenda kujifanyia mambo ya kujistiri, kule ndio mtu anaanza kuingia na mguu wa kushoto. Na usikhalifu hizi sunna. Leo watu wamechunguza, wamesema kwamba mtu kuingia msalani anapoingia, nilimsikia mtu mmoja, lakini sijui kama ya maneno ni ya ukweli au sio ukweli, ajua mwenyewe, kwamba kwa nini anapoingia mtu msalani anatanguliza mguu wa kushoto. Asema lau kama atakumbana na kitu chochote kule chooni, basi kusukumwa, kama atasukumwa kwa vile ametanguliza mguu wa kushoto, nguvu zake zimebakia huku nyuma, ataangukia nje ya wapi? Ya choo. Lakini ikiwa ametanguliza mguu wa kulia, anasema nguvu zitakuwa ziko mbele, utaangukia ndani ya choo kule kule. Kama ni kweli, mimi sijafanyia utafiti ya maneno yake kama yana usahihi wowote, kama eti mtu ukitanguliza mguu wa kushoto nguvu zinakuwa umezibakisha nyuma, kwa hiyo kama utakutana na chochote utaangukia nje ya msala. Katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza na akasema ni katika alama ya saa, alama ya kiyama. Inna min ashrati saa, katika alama ya kiyama, an yamurra ar-rajulu fil masjid, ni mtu kuingia msikitini, apite msikitini, fala yarka rak'atayn, asiswali rakaa mbili. Unaingia tu, ukifika unakaa pale msikitini, wala huna rakaa mbili wala nini, kwa sababu kama vile umeingia sehemu nyingine yoyote tu. Na unajua hizi hadithi ambazo kwamba tutazisoma za kuonesha umuhimu wa rakaa mbili za msikiti. Na sasa tunaingia Katika hadithi zilizokuja kubainisha umuhimu wa hizi rakaa mbili za tahiyatul masjid na hukumu yake ni nini. Mashekhe, kuna wanaochuoni waliosema tahiyatul masjid, zile rakaa mbili, yani ndio umeingia msikitini, hutakiwi kukaa chini mpaka uswali rakaa mbili, isipokuwa katika zile nyakati tutakazozibainisha ambazo ni nyakati haramu kuswali, na kuna nyakati ambazo kwamba ni makruhu kuswali, tutazibainisha zote. Kuna nyakati ni haramu kuswali, hutoruhusiwa kuswali swala ya aina yoyote ile. Tutabainisha mambo yote leo, tumeyaandaa na wakati uenda mbio, lakini tutashika shika hivyo hivyo mpaka tutafika mwisho inshallah. Unapoingia msikitini, Sheikh, umeingia kwa mguu wako wa kulia, ukasoma dua yako. Kama swala imekimiwa tayari, usije ukaswali rakaa mbili, ile ile swala ndio utajiunga, utakuwa jambo lako limefanya nini, limekwisha. Lakini umeingia sasa hivi msikitini muda kama huu hapa, mtu kaingia sasa hivi amechelewa, kwa mfano kunini darsa, akaja muda baada ya salati al-asr. Huyu ameingia wakati wa baada ya salati al-asr, kama alivyoingia nani mzee pressure, ameingia sasa hivi hapa baada ya salati al-asr. Huyu alitakiwa kabla ya kukaa, sijui mimi sijamuona, alitakiwa kabla ya kukaa kwanza aswali raka hizi mbili za tahiyatul masjid, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, falyarka rak'ataini qabla an yajlis, aswali rakaa mbili kabla hajakaa.
Asri kama hivi kaingia, si ambaye hairuhusiwi
Nitakuja hiyo nani Ami Suleiman, nitakuja taratibu. Falyarka rak'ataini qabla an yajlis, mtu aswali rakaa mbili kabla ya kukaa kitako. Na imekuja katika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Qatada sahibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema dakhaltu almasjida, niliingia msikitini, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalis, mtume amekaa na masahaba zake. Qal, huyu sahaba Abi Qatada anasema fajalastu, mimi nikakaa kitako. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma mana'aka an tarka'a rak'ataini qabla an tajlis, kitu gani wewe mzee wangu pressure kimekufanya usiswali rakaa mbili ukakaa kitako? Ndio kama hivi hapo. Qal, akasema yule bwana, ya Rasulullah, nimekuona wewe, raaituka jalisan, nimekuona umekaa, wanasu julus, na watu wamekaa, kwa hiyo na mimi nikaamua nifanye nini? Nikae. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha dakhala ahadukumul masjid fala yajlis, asikae hata yarka rak'ataini, mpaka aswali rakaa mbili. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, akimaliza kuswali rakaa mbili akae, au akitaka aende kwenye haja yake. Sasa hii ni ujumla kiumum, kwamba wakati wowote unapoingia msikitini watakiwa uswali rakaa hizi mbili. Hii ni kiujumla, yani tumeelewana kwamba Mtume kasa idha dakhala ahadukum, atapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka aswali rakaa mbili. Hii inaitwa umum, ujumla yani. Sasa zikaja hadithi, ndio hii ambayo naongea nani Amislimani hapa. Mbona lakini twaambiwa kwamba mtu asiswali baada ya swala al-asri, asiswali baada ya swala ya alfajiri, asiswali hivi. Si zipo hizo hadithi twazijua au hatuzijui jamani? Zipo. Haya, sasa tusikilizane kwa umakini sana. Wanawachuoni wanasema nyakati ziko za aina mbili. Kuna nyakati ni haramu kuswali swala ya aina yoyote, hata maiti, hata kuzika, hizo ni nyakati hazifai kabisa, swala ya aina yoyote. Hizo ni nyakati ziko tatu. Nyakati ya mwanzo, nitasoma haya maneno ili tuende nisiwe ni yangu mimi sasa, niyazungumze moja kwa moja.
Ilam, tambua, akhi, ewe ndugu yangu, hadaka Allahu, Mwenyezi Mungu akuongoze, li asbabi taati, katika sababu za taa yake, na akuepushe na mambo yanakuingiza kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna al-awqata, kwamba kuna nyakati zilizotajwa huko nyuma, zile nyakati za swala adhuhuri na alasiri, zile za kufanya swala zile zafaa kuswali adhuhuri, alasiri, zile swala za fardha. Wa anna hunaka awqatan, na kuna nyakati nyingine tahrumu fiha sala, inakuwa ni haramu kuswali, bal la tanaqidu wala tasihu fiha salatu abadan, swala haifungiki katika nyakati hizo. Fardhan, ikiwa ni swala ya fardhi, kanat am naflan, au ni swala ya nafli nyakati hizo. Adaan, ikiwa ni kutekeleza, kanat am qadaan, au kulipa. Fakun minha ala hadhar, kuwa katika tahadhari, kwa sababu ukiswali nyakati hizo utazozitaja wewe, badala ya kuchuma thawabu unaingia kwenye dhambi. Nazitaja hizi nyakati walivyozielezea wanaochuoni, alafu nitaeleza kama kuna khilafu nitaitaja. Kwanza tujue walio wengi wamesema vipi, alafu tutataja wengine wamesema vipi, lakini ni kwa faida. Lakini mtu kwa tahadhari ya dini yake anisikilize haya ninayosema. Nyakati ya mwanzo, waktu tuluu, ni wakati pale jua linapoanza kuchomoza. Idha talaa juz'un min ash-shams, jua likianza kuchomoza pale likitoka, huruhusiwi kuswali pale mpaka lile jua likamilike mchomozo wake kamili, na mpaka liinuke. Wenyewe wanasema qida rumh, kiasi ukizikadiria kwa dakika hizi tulizokuwa nazo iende kama dakika 16 au 13 ndio uanze kuswali baada ya kuchomoza nini jua. Kwa jua unapoliona limeanza kuchomoza, huruhusiwi kuswali swala ya aina yoyote, iwe ni ya kulipa, iwe ni ya kunini, iwe ya aina yoyote. Hiyo nyakati ya mwanzo imefahamika. Nyakati ya pili, wakati zawali, wakati jua liko katikati ya mbingu, kwa maana pale unapokuwa wewe umesimama huoni kivuli cha huku wala cha huku, kiko katikati, kiko chini yako. Kama utakiona labda ni cha janubi, yani upande wa kusini, labda ndio utakiona, lakini kiasilimia kubwa huoni jua. Na inakuwa mara nyingi kabla ya kuingia kwa swala ya dhuhuri kwa muda mchache, kabla ya kuingia swala ya dhuhuri kwa muda nini? Muda mchache, pale si wakati wa kuswali. Wayustathna, lakini inavuliwa huku siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kwa wakati ule unaweza ukafanya nini? Ukaswali. Nimeeleweka wakati wa pili. Wakati wa tatu, waktul ghurub, wakati jua linazama. Wakati jua linafanya nini? Linazama. Sasa hivi jua limezama au liko ili jua? Bado. Kwa hiyo jua litapoanza kuzama pale, shekhe, ni haramu kwako wewe kuswali mpaka lile jua litapokamilika kule kuzama kwake. Wakila, na wengine wanaochuoni wakasema, idha sfarati shams, jua litapopiga ule umanjano likaanza ile ndio ile linaenda kwenye ule wakati wa kuzamazama pale, linakaribia kwenda kwenye kuzama pale, pia inakatazwa kufanya nini? Kuswali. Nyakati ngapi tumezitaja hizo? Tatu. Nyakati ya nne ambayo inakatazwa kuswali, idha uqimatil faridha, inaposimamishwa swala ya nini? Ya faridha. Imamu hapa kasimama anakimu swala, wewe kule ukaanzisha swala yako, wa swali yako kule, ile swala ile ni haramu unaoswali, watakiwa utoke kwenye ile swala yako uje uingie kwenye hii swala yako. Na ukiendelea kwenye ile swala yako, ina maana unaswali katika wakati ambao kwamba si unaotakiwa kuswali. Wanasema wanaochuoni, Wayudhafu ila dhalika, na inaongezwa katika nyakati ambazo kwamba mtu haruhusiwi kuswali, idha uqimatil faridha almaktuba, swala ya fardhi, sio swala ya tarawehe, ya fardhi. Liman lam yusalli tilka sala, kwa ambaye hajaswali hii swala. Fayajibu ala sahih, inawajibu kwenye kauli iliyokuwa sahihi akate ile swala yake na aingie pamoja na imamu, kwa sababu imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha uqimati sala fala salata illa almaktuba, itaposimamishwa swala hakuna swala isipokuwa ile swala ya nini, ya fardhi iliyokuwepo. Na hivyo hivyo katika nyakati ambayo kwamba ni haramu mtu kuswali, wakadha waktu khutbati aljumua, pale khatibu, sio huyu anayosoma maelezo ya Ijumaa, yule khatibu anapotoa khutba ya Ijumaa huruhusiwi kuswali swala ya sunna yoyote isipokuwa tahiyatu masjid. Usije ukaongeza swala nyingine. Tuwaona watu wengine wanafanya hivi, ni makosa. Unaweza ukajiona ufanya jambo la kheri, kumbe unajiingiza kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo unachotakiwa kwamba wewe unapomuona khatibu kapanda kwenye mimbar, labda uwe unayoswali ni swala ya tahiyatu almasjid. Na hii tahiyatu almasjid unaiswali imevuliwa kwa sababu hadithi ya yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Ghatafani, nafikiri Sulaiki yule aliingia msikitini, Sulaiki al-Ghatafani aliingia msikitini yauma aljumaa. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qal, anasema sahaba Jabir radhiyallahu anhu, jaa Sulaikun, alikuja huyu sahaba anaita Sulaik al-Ghatafani radhiyallahu anhu yauma aljumua, siku ya Ijumaa, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam qaidun ala almimbar, anatoa khutba kwenye mimbar. Faqaada, akakaa chini yule Sulaik, kabla an yusalli, kabla ya kukaa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia, asallaita shay'an, umeswali wewe? Qal la, sijaswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qum fasalli rak'atayn, simama uswali raka mbili. Sasa baadhi ya wanaochuoni wanasema hii ilikuwa ni kwa huyu Sulaiki, ni hasa kwake yeye ndio kaambiwa hivyo. Wakasema tuna ushahidi kusema maneno haya kwamba hii ni ya Sulaiki peke yake. Haya, ushahidi wenu nini? Wanasema ushahidi wetu ni yule mmoja aliyeingia msikitini siku ya Ijumaa hivyo hivyo, akawa anatakhati riqaba nas, anawakata watu mabega hivi, anafanya hivi, anafanya ili aje mbele, kachelewa yeye. Maana katika kitu ambacho kwamba akifai nacho sio kizuri, wewe umechelewa alafu unaanza kufanya nini? Kuwapita watu, wafanya jambo sio zuri. Sasa yule mtu alivyokuwa anaingia msikitini anawakatakata watu bega, Mtume akamwambia, kaa kitako, umeudhi na umepita mipaka katika kuudhi. Kwa hiyo hakumwambia swali raka ngapi, raka mbili, alimwambia kaa kitako, umeudhi. Kwa hiyo hii riwaya hii yaonesha kwamba ile ni ya yule Sulaiki peke yake, lakini taban hoja yao haiko makini, haina mashiko mazuri. Lakini kinachotakiwa mtu ukiingia msikitini, tungetaka kurudi hivi na hivi tutachukua muda, lakini tu itoshelezeke kwamba anaingia msikitini yaumul juma aswali rakaa mbili na asirefushe. Na ikiwa ataona lau kama ataswali rakaa mbili, khatibu anaweza akashuka na akakosa takbiratul ihram, pale asiswali, asimame vile vile. Akiwa ataona nikianzisha rakaa mbili hapa naweza nikakosa ile nini, ile takbiratul ihram, kwa sababu yuko mwisho mwisho, labda anaweza akawa yuko kwenye sijida kule paka akate swala huyu kisha piga takbiratul ihram, bora asubiri, asimame, asubiri imamu ashuke kwenye mimbar, aendelee na nini, na swala. Hizo ni nyakati ambazo kwamba ni haramu kuswali swala aina yote. Naomba nisome hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, hadithi ya Aisha, hadithi imepokelewa na Muslim, inasema thalathu saati, masaa matatu, nyakati tatu, makati tatu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana, hadithi ya Uqba bin Amir, sio ya Aisha radhiallahu anhum jami'an.
Ni ya Uqba bin Amir, anasema nyakati tatu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitukataza an nusallia fihinna, kuswali katika hizo nyakati tatu, au nakbura fihinna mautana, au kuzika katika hizo nyakati tatu maiti zetu. Nyakati zipi hizo? Hina tatluu shamsu, pale jua linapochomoza
Vile vile kama kawaida.
na kama kawaida. Wa hina yaqumu qaimu dhahira hatta tamila shamsi, mpaka jua lipinduke liingie nini, adhuhuri. Wa hina, na vile vile jua pale linapoingia kutaka kufanya nini, kuzama. Hizi nyakati tatu ni haramu. Tukisema unajua zile ahkamu za kisheria ziko hizi tano, lazima uzijue Muislamu. Kuna jambo ni wajibu, hiyo ni hukumu ya mwanzo, wajibu. Kinyume cha wajibu nini? Kinyume cha wajibu nini? Haramu, si ndio? Wajib kinyume chake ni haramu. Alafu kuna jambo laitwa mandubu. Mandubu ni jambo la sunna. Kinyume cha mandubu ukifanya kitu chaitwa makruh, sawa? Alafu kuna kitu chaitwa mubah. Hizi ndio hukumu za kisheria. Mubah, hii mubah hii haiambatani na thawabu na wala dhambi mpaka iambatane na nini? Na nia. Kwa mfano, kula chakula ni mubah. Wewe kwenda nyumbani ukaftari ile jioni ni mubah. Kufanya mazoezi ni mubah. Lakini ukiwa wala chakula ili upate kuinuka usiku ufanye ibada, watia nia sa ili nifanye ibada nipate nguvu, tayari umejiingiza kwenye nini? Thawabu. Mwingine ala chakula ili akafanye mabaya, huyu amejiingiza kwenye nini? Kwenye dhambi. Hiyo ndio mubah, hukumu ya mwanzo. Wajib ni jambo usipolifanya upata dhambi. Haram ni jambo ukilifanya upata dhambi. Sunna, mandub ni jambo ambalo kwamba ukilifanya upata thawabu, lakini usipolifanya upati nini? Dhambi. Lakini hii mandubu sasa ina daraja zake. Kuna mambo ni mandubu, lakini usipoyafanya cheo chako kinafanya nini? Kinashuka. Kwa mfano swala ya witri. Swala ya witri zimekuja hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongezeeni swala nyingine ambayo ni swala gani? Ya witri. Sasa wewe Muislamu wajua hii swala ya witri ni swala ambayo kwamba ni sunna iliyo kukotezwa, sijui muakada, sijui hivi ilitiliwa mkazo, alafu wewe hutaki kuiswali. Sunna baada ya magharibi ni sunna ambayo kwamba muakada, alafu hutaki kuiswali. Shekhe, kile cheo chako kinashuka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yachelea kwamba huyu mtu mwenye kuacha sunna anakwenda anaziacha sunna, anaziacha sunna, mwisho anakwenda anaacha nini? Faradhi. Tusende huko, turudi sasa. Hizi nyakati za haramu zimeeleweka. Sasa wanawachuoni wakaulizana, baadhi ya wanawachuoni wakasema, kinachokatazwa kwenye hizi nyakati za haramu, je, ni mutlaq sala, swala kiujumla ya aina yoyote kama ilivyokuja kwenye hii hadithi, au ni swala za sunna tu? Jumhuri ya wanawachuoni baadhi yao wakasema ni mutlaq swala, swala ya aina yote, ndio hiyo tulizungumza mwanzo. Baadhi yao wakasema ni swala za sunna tu ndio zinazokatazwa katika hizi nyakati, lakini swala za fardhi hazikatazwi kwenye hizi nyakati. Naomba ifahamike hiyo jambo. Sisi tuna hadithi tumeisema kwamba hizi nyakati tatu tulizozitaja haifai kuswali swala ya sunna wala kuswali swala ya fardhi. Hiyo ndio kauli ambayo kwamba tuko nayo, ndio tumeijua na ndio muiweke kinini kichwani. Swali linakuja, je, hili jambo ni bitifaki kwamba wote wamekubaliana? Jawabu ni kwamba wamekubaliana swala za sunna haifai kuswali kwenye hizi nyakati, wengi wao, lakini swala za fardhi katika hizi nyakati za haramu wanasema unao uwezo wa kuswali. Sasa yasiwe maneno matupu, lazima yawe na dalili. Msituambie maneno matupu. Dalili yao ni nini? Wanasema dalili yetu sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adraka minas subhi rak'a qabla an tatlu'a ash-shamsi, qabla an tatlu'a ash-shamsu, Atakayediriki katika asubuhi rakaa kabla ya kuchomoza jua amepata alfajiri. Yani tujalie jua la chomoza saa 12 na dakika 20, huyu mtu kabla ya kuchomoza jua saa 12 dakika 18 akawahi kuswali kabla ya kuchomoza jua, kaswali kwenye nyakati ambayo kwamba bado ilikuwa uharamu haujafanya nini, haujaingia, si ndio? Je, ile swala yake itavyoendelea atakuwa yumo kwenye sehemu ya haramu au sehemu ya haramu? Si anaswali nyakati ya haramu tayari. Wakasema ingelikuwa haitakiwi moja kwa moja, Mtume angekataza kabisa. Hiyo ndio hoja yao. Hoja yao nyingine wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayelala kwenye swala ikampita akaikumbuka au kuisahau akaikumbuka, aiswali atapoikumbuka. Nimeikumbuka huo wakati wa kuzama jua, na iswali si swali. Kwa hiyo hizo ndio hoja zao, lakini hazina mashiko makubwa. Tungetaka kujibu, lakini tutaingia darasani sana. Tutoshelezeke tu hizi nyakati tulizozitaja, usiswali swala ya sunna wala swala ya fardhi wala swala ya aina yoyote, hizo nyakati hizo tulizozitaja. Sasa kuna nyakati zaitwa makuruhu kuswali. Makuruhu maana yake ni makuruhu ni jambo ambalo kwamba wewe ukilifanya hupati dhambi, lakini usipolifanya unapata nini? Thawabu. Ni kinyume cha ile sunna, haifiki kwenye uharamu kwamba utapata dhambi. Makruhu, wengine wanagawanya makruhu, kuna makruhu tanzihi na kuna makruhu tahrim. Hayo ni mambo mengine. Sasa nyakati ambazo kwamba ni makruhu nazo wanaochuoni wanasema ni nyakati tatu vile vile. Nyakati ya mwanzo makruhu baada tului alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri. Alfajiri ikishachomoza, umeswali wewe mpaka alfajiri ikaingia, umeswali sunna. Ikishaingia ile alfajiri, ukaona sasa alfajiri imeingia, adhana imeadhiniwa, alfajiri ya ukweli imeingia, pale shekhe huruhusiwi zaidi ya rakaa mbili ya baada ya swala, kabla ya swala ya nini, ya alfajiri. Usije ukaja ukaona siku hiyo dawa imekuingia ndio umeingia msikitini alfajiri ukaanza kuzikumuta sunna karibia 6 au 8. Wapata dhambi, waingia kwenye umakruhu, waingia kwenye nini, makruhu. Kinachotakiwa ukifika msikitini alfajiri imeingia, toshelezeka na sunna ya kabla ya alfajiri. Je, nikiswali tahiyatul masjid afu nikaswali sunna, hakuna tatizo, lakini ni bora ungetoshelezeka na sunna ya nini, ya alfajiri, kwa sababu itasimama sehemu ya tahiyatu masjidi. Sawa. Nyakati ya pili makruhu kuswali ni baada salati subhi, baada ya swala ya asubuhi. Imamu katoa salamu, usije ukenda kuanzisha swala nyingine ukaswali. Sawa. Nyakati ya tatu nyingine makruhu kuswali baada salati al-asr, baada ya swala asr. Ndio amsema akisema pressure yuko sawa, kakaa chini kwa sababu kaingia baada ya swala ya nini, ya al-asri. Twamwambia hizi nyakati hizi makuruhu kuswali huwa zavunjwa na swala inaitwa ya sababia, swala ya sababu. Inapokuja swala ya sababu utatakiwa uswali, hakuna tatizo hizi nyakati za nini, za makuruhu. Swala ya sababu kama ni ipi? Tahiyatul masjid. Presha kaingia msikitini hapa, alitakiwa ainuke aswali rakaa mbili, kwa sababu tahiyatul masjid ni swala ya nini, ya sababu. Lakini asiswali tu sunna. Kwa mfano mtu kaswali la asri hapa, kamaliza kuswali swala ya asri, akaamua aswali sunna ajikurubishe kwa Allah, huyo hafanyi jambo lilokuwa sawa sawa, kwa sababu hautakiwi kuswali baada ya swalati ya al-asri isipokuwa swala iwe nini, ni ya sababu. Limekuja jeneza, jeneza limekuja, watu wakasema bwana, ili bora tuliswalie kabla ya swala ya al-asri. Wengine wakasema tuswali swala la asri kwanza ya fardhi, alafu ndo tuliswalie nini, jeneza. Wakaingia kwenye mzozo. Tutawaambia nyie, watakaoswalia kabla al-asri wako sawa, watakaoswalia baada al-asri wako nini, wako sawa. Walioswalia kabla al-asri wameona watangulize nini, fardhi. Walioswalia baada al-asri, walioswalia nini ile, walioona kwamba wa nini, wale walioswalia kabla al-asri wameona wajiondoe pia katika ule Umakuruhu yani. Sasa baada ya swala la asri kidogo kuna umakuruhu, japo kwamba ni swala ya sababu hii ya juzu, lakini bora tuliswalie kabisa ili jeneza tutoe ile nini shaka, wasiwasi. Lakini lau kama watu umekwenda wameliswalia baada ya asri, usigombane nao na wako sahihi, kwa sababu ile ni swala ya nini, ya sababu. Sijui tumeelewana mashekhe. Kwa hiyo anayeingia msikitini katika zile nyakati za haramu kuswali hatoruhusiwa kuswali swala ya aina yoyote. Hakuna sunna pale. Umeingia msikitini ile karibia na magharibi ile, ndio jua liko katika kuzama. Hapa wanaochuoni wamesema cha kufanya mtu huyo afanye nini? Wanasema anaingia msikitini katika kile kipindi kama kile, kuna adhkari azililete. Imekuja hapa dhakara ba'dhum, wametaja baadhi yao, badilan lirak'ataini, badala ya rakaa mbili, waktu nahi, wakati wa ule swala zilizokatazwa. Qala ba'dhu ulamaina, wanasema baadhi ya wanaochuoni, man dakhala almasjida, atakayeingia msikitini ule wakati wa haramu kuswali, ule wakati wa haramu kuswali, afanye aseme arba'a marat, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wazada ba'dhuhum wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Faqad ruwiya an ba'dhi salaf anna dhalika, imepokelewa kwa baadhi ya salaf kwamba jambo hilo linalingana na rakaa mbili. Wayuayiduhu ma sahha an Jabir bin Zaid al-Imam al-Kabir at-Tabi'i annahu qala idha dakhalta al-masjida fasalli fihi fa in lam tusalli fadhkurillah fakaannaka qad sallaita. Mtaje Mwenyezi Mungu kama vile umefanya nini, umeswali. Lakini usije ukakaa ukaenda sasa ukatafuta sehemu ukaegemea ukaanza nini, soga mazungumzo. Anza mswalie nini, lete adhkari, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Usiswali kwa sababu ule wakati ni wakati wa nahi, ni wakati wenye kukatazwa ndani yake. Muda umekwenda sana, kuna masaili mingi tumeyakimbia kimbia mengine. Na vile vile katika jambo jingine ambalo kwamba natakiwa tulifahamu ni mtu akiingia msikitini kwa mfano, alafu akatoka nje, lakini kwa nia ya kurudi, katoka kwa nia ya kurudi, ile tahiyatul masjid itafaa kuwa imemtosheleza, hana tena haja ya kufanya tena ile kurudi, akasema nitaanzisha tena rakaa nyingine. Ikiwa tangu wakati anatoka nilikuwa natoka tu labda nitachukua kitu nje narudi. Sasa usije ukasema kwamba ukirudi uanzishe tena rakaa mbili kwa vile umeingia, kwa kuwa ilikuwepo nia ya kufanya nini, kurudi msikitini, itakuwa ile rakaa mbili imekutosheleza. Baada ya kusema hayo, sasa tuseme, nakimbia kimbia masala mingi, lakini tujue tu tumezungumza nyakati haramu kuswali na nyakati makuruhu kuswali. Nyakati haramu kuswali haijuzu swala ya aina yote. Nyakati makuruhu kuswali itajuzu swala iliyokuwa ina nini, ina sababu. Kwa mfano sasa hivi mmoja wetu kenda kuposa sehemu atakafanya swala istikhara muda huu, itajuzu kuswali? Haijuzu wakati huu? Inajuzu, sababu salatu istikhara ni sala ya sababu, inajuzu, hamna tatizo lolote, anaweza akaswali. Haya mambo ya muhimu kuyajua jamani. Tumeshasema kwamba mtu katika mambo muhimu ya kuyafahamu, ala ukhbirukum, je, hamtaki tuambie jambo, bima yamhu Allahu bihi alkhataya, jambo ambalo kwamba Allah anaondoa madhambi kwa jambo hilo, wayarfa'u bihi darajati, na anainua daraja. Mambo matatu: isbaghu alwudhu'i ala almakarih, kutia udhu wako vizuri kile kipindi ambacho kwamba ni cha baridi, maji yanakuwa yana tabu. Wa kathratul khuta ila almasajid, kutembea kwenda msikitini kila wakati wewe unakwenda msikitini, sio kuswali nyumbani. Na katika jambo nyingine, wantidharu salati ba'da sala, na kuisubiri swala baada ya swala nyingine. Fadhalikumur ribat, hayo ndio mambo ya kushikamana nayo. Wazee sasa hivi, zamani misikiti magharibi na isha, unaona watu wanasubiri swala mpaka isha. Siku hizi hili jambo limefanya nini? Limepungua. Tuluhuisheni. Tumewasikia mashaka wanasema katika wakati wenye baraka hakuna wakati kama ule. Katika wakati miongoni mwa nyakati zenye baraka Ni baina ya magharibi na isha, una baraka sana ule wakati. Jambo jingine tumezungumza kuingia msikitini na mguu wa kulia na kutoka kwa mguu wa kushoto. Na jambo jingine tumesema ni kujitahidi kuswali rakaa mbili. Katika mambo yanayokatazwa msikitini, kwa vile tunazungumza ahkamu za msikitini, la kwanza inshadu dhalla, kutangaza kitu kilichopotea. Umeona kile kama ile saa pale iko pale imewekwa ile, sitangazi mimi natolea mfano tu, lakini utakuta mtu mwingine anaishika namna hii, alipoteza saa yake nani hapa, anatangaza msikitini. Haifai namna hiyo mambo kama hayo. Mtume swalla salam anasema tuhiratil masajidu min thalath, msikiti umesafishwa kutokamana na mambo matatu. Katika mambo hayo anyunshada fihi bidhawal, kutangaza vilipopotea, au kufanywa msikiti ni njia, au kufanywa ni kama vile ni soko. Lakini Ibn Abbas anasema wala ba'sa biinshadi dhalla, kukitangaza kilichopotea, ala abwabil masajidi, kwenye nje ya milango ya nini, msikiti kule. Ukatoka nje ya mlango wa msikiti, jamani, hii saa ni ya nani? Lakini sio kwenye nini hapa, kwenye ndani ya msikiti. Jambo la pili katika jambo ambalo kwamba halitakiwi msikitini, albai'u washira, kuuza na kununua. Haifai msikitini kufanya biashara. Na sasa hivi mtu aweza ukawa umetumiwa kitu, wafanya biashara kwa kupitia simu humo humo umekaa wafanya, la, unafanya kitu ambacho kwamba kitakiwi. Sasa hapa kuna tambihi mashehe, hii naomba hii niisome. Watu wengi kwenye kipindi kama hichi cha Ramadhani nilikuwa naona, ya, niseme naona kuna watu wanafanya hili jambo, sio jambo zuri linalotakiwa, halifai. Tujitahidi kujiepusha. Hata kama mtu akikwambia lafaa, lakini ni bora ukatoka kwenye shubha. Jambo wenyewe anasema yaqa'u alkathiru min amiyin, wale watu yani watu alami, watu wa kikawaida alami, unawakuta wale alikuwa shekhe huwa analuzia wale watu waliokusudia msikiti wa Masjid al-Haram, amin, wale waliokusudia msikiti wa Haram. Lakini sasa mimi nitalizungumza watu wa kiujumla jumla. Mnakuwa mtu amekuja akwambia, bwana nisaidie, nipe nini pesa kule Haram kule. Sasa wewe labda una hela ndefu, wataka umpe kidogo tu pale, una labda riali 10, wataka umpe riali 5, ukamwambia nipe riali 5 nikupe riali 10. Wewe umefanya change msikitini pale, na ni jambo ambalo kwamba halifai. Sasa sisi tunapofanya hapa ni vipi? Unamkuta yule anamwambia yule anayochangisha, yule anaopita na nini na kile mfuko ule, anamwambia ni nitaka nitoe mimi 1000 na 5000 hapa, kwa hiyo hebu nipe change hapa. Anachukua yule wana wanafanya albai'i wa shira, wanafanya muamala ule, na msikitini hairuhusiwi kufanya nini mambo kama hayo. Na katika mambo mengine ambayo kwamba msikitini hairuhusiwi kuzungumza mambo ya kidunia, kuinua sauti misikitini na kuingia na mtu aingia na simu ile ameiweka miziki apiga, kuta huko mmesujudu mmerukuu, yule simu yake inaita mambo ambayo kwamba ni ajabu ajabu kabisa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwamba yatakiwi. Katika jambo mengine, mashehe, ardhi ya msikiti itabaki ardhi ni ya msikiti mpaka kiami saa. Hata ile sehemu ijengwe kitu gani, inabaki kwamba ile ni ardhi ya nini, ya msikiti. Na ile musallayat inayojengwa ile kwenye masheli au inayojengwa katika sehemu, Sheikh anasema yale yanachukua ahkamu za misikitini zote, ikiwa tangu mwanzo imejengwa kwamba huu ni msikiti. Lakini ikiwa umejengwa tu kwamba huu ni kwa muda tu alafu tutaubomoa, hauchukui ahkamu za nini, za msikiti. Lakini mtu kajenga kwenye sehemu yake, gereji yake, kajenga msikiti, akasema huu naupa ahkamu za msikiti, kwa maana tangu mwanzo kaujenga kwamba ule ni msikiti, basi anachotakiwa ahakikishe hukumu za msikiti zote, kwa maana asiingie mwanamke ambaye haruhusiwi kuingia katika hali zake, wewe mwenyewe usiingie na hali ukiwa hivi. Lakini ikiwa tumejenga tu sehemu ya kuswalia, ina maana mtu aliyekuwa na hali ambayo sio safi anaweza kufanya nini, akaingia mule. Na msikiti wote huu juu na chini, labda wakati tuwajenga tukasema kule tuwajenga ni ofisi au sehemu za nini zile za za sherehe, ile tangu mwanzo mlivyojenga mmepatana ni hivyo, itakuwa ile haichukui hukumu za nini, za msikiti. Lakini ikiwa hamkusema mkajenga tu, vyote vile vinachukua zote hukumu ya nini, ya msikiti. Mwisho kabisa mashehe, tujitahidini sana tuiadhimishe misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Unapokuja msikitini jitahidi uje na kile kivazi unacho kizuri, yani hata kama una, lakini yani mtu avaa fulana, nyuma kuna katuni limeshika gongo namna hii, alafu limeandikwa sijui wasemaje, au limeandikwa maneno, au mwingine aingia na msikitini na nguo zenye kutangaza mambo ya mambo mbalimbali, yani tusichukulie tu kamari, yani tujitahidi tuchukue vitu vizuri. Alafu wale wenzangu wanavaa suruali na fulana wajitahidi waangalie ile nguo yake mtu akirukuu, je, huku nyuma hakutokuwa na akisujudu, hutoweza kufanya michezo mibaya,
Akisujudu sasa wakisha sali mchana kumwagia
utakuwa una nini yani? Kwa hiyo bora mtu utafute fulana yako kama anazovaa mjomba zafika huko. Nimekuchomekea wewe. Allahumma ja'al jamala hadha jamaa marhaba.
Swala moja
Aha.
hii ya kusoma Qurani kwa sauti, kama wengine labda
Si vizuri, wala tajar, haitakiwi kuwashughulisha wengine. Qur'ani usome kiasi ya kujisikizisha mwenyewe, labda uwe peke yako ndio inua sauti, lakini ikiwa kuna watu usitoe sauti ukawashughulisha wengine.
sasa. Kuna siku ya Ijumaa watu wanajazana kule mlangoni, huku kuwazi. Sasa ufanye nini?
Ile takhati riqab an-nas ya.
Yaani aondoke, yaani mtu akiingia sio kama atakwenda akimbilia safu ya mbele. Sasa inapelekea
Na hii ni sasa suala la makhatibu, maimamu wao wanaambia watu jamani, sogeni mbele, kwa sababu mnawaingiza watu kwenye mitihani yani, sababu haifai mtu kukata kata.
alafu huyo pressure bwana, akiangalia watu wanaoswali sunna tu, alafu anapita
Al-asli musalla ule kuswali swala ya Ijumaa inatakiwa ni msikiti ambao kwamba unasimamishwa swala tano zote za swaliwa pale.
sunna kule, angalia.
Ina maana msikiti ambao kwamba sehemu ambao kwamba haiswaliwi swala tano pale zote za kwa jamaa, huwezi ukaswali nini Ijumaa. Masheikh
Mimi na 10 nataka nitoe pale kwenye ile kapu ya mapija. Sasa sina kufanyaje? Sitaki kutoa yote.
itoe yote, Shabiri itoe yote.
Ustazi
Nimalize la mjomba alafu naja. Kwa hiyo Sheikh Ahmed amejuzisha musalla hii, musalla yake kuswaliwa Ijumaa ikiwa sehemu kuna shida na dharura, na ule msikiti uwe waswaliwa swala zote tano pale. Ikiwa hivyo wanajuzisha, ikiwa msamahati Sheikh amejuzisha.
Sasa kuna tatizo kuhusu bwana akitaka kupima, anaangalia nani anaswali sunna. Kama mtu anaswali sunna basi atamsubiri. Sasa hii inafaa.
Al-asli tuliokubaliana kwamba swala yetu twaikimu muda fulani, tutazimu ule muda tunaokimu. Na wewe mtu ambaye kwamba umekuja wajua hii dakika moja siwahi kuswali sunna, usijiingize kwenye nini haraji, ukawaingiza watu wengine kwenye haraji. Naam, Sheikh.
nasema mtu amesema wakati sala inakimiwa kusali haifai kusali. Sasa mtu kaja hajasali ya dhuhuri.
Ambaye kwamba hajaswali swala ya dhuhuri, yeye labda alikuwa ni msafiri, tujalie yeye hajaswali ya dhuhuri, anataka kuswali ile nini ile adhuhuri, alafu ndo ajiunge na nini la asri. Kwa hii adhuhuri na la asri ni nyepesi, lakini ikiwa kama vile hajaswali magharibi anataka kuswaliisha, ile kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu adhuhuri na asri itakuja kwamba je, imamu na maamuma nia zao zinaweza kutofautiana? Anajuzisha kutofautiana nia ya maamumu na imamu, ina maana yule atakuja atajiunga hapa ataswali ile ni adhuhuri, akimaliza ataswali nini la asri, lakini hawezi kuswali ile la asri alafu eti ndio aswali adhuhuri baadaye. Kwanza lazima aswali swala ya nini ya kwanza, na kama atakuwa kuna sehemu anaweza kwenda kuswali asisikie ile jamaa ile, ni bora zaidi. Kwa mfano aende zake huko juu akaswali, alafu akimaliza ndio afanye nini, ashuke, ni bora zaidi. Nafikiri kesho itakuwa ni siku ya maswali, tutafungua maswali zaidi inshallah.
Na tutasoma zakatul fitri na maswali. Mtu kama ana swali lake ampe al-akh Hafidhi hapa, atanitumia mimi kesho tutayajibu. Tushapata baadhi ya maswali tunayo, inshallah tutayajibu kesho inshallah biidhnillah. Niulize lakini nitalijibu kesho kwa sababu muda umekwenda.
Ule mchango wa zakatul fitri tulikuwa tunatoa kwa mtu shilingi 10,000 kwa kiwango, mbona haukufanywa mwaka huu mwaka jana?
Naam, hilo ni jambo lilikuwa tuliongelee kesho, lakini kwa vile umelizungumza nitalizungumza kabisa. Vijana hapa msikitini, misikiti yetu hii wamejitolea baadhi ya vijana, na mashallah mwaka jana yuko wapi yule al-akh Seif? Hayupo. Na yule mwingine imam yupo? Imam hayupo. Walifanya mashallah, walikusanya kilo nyingi sana za mchele wakagawa kwa hawa watu wanaostahiki ambao wengine wamo humu humu. Sasa kitu walichokifanya ambacho ndo tulichokitolea wazo na mara hii tutakifanya hivyo hivyo, ni kwamba kuna karatasi atakuja nayo, wewe unaandika zaka yako fitri, una watu wangapi? Sisi tutakwambia zakatu fitri kwa mfano iwe ni 5,000. Sawa, mfano iwe ni 5,000. Na wewe nyumbani kwako mko watatu, kwa hiyo utachotoa ni bei gani utakiwa? 15,000. Ukimpa la Sefu kama bwana mimi nakupa hii 20. Sheikh Sefu yeye hatonunua yote ile 20 mchele, atawatolea hawa watu watatu ile 5,000 ataiweka pembeni, atawapa wale wale mafakiri wengine awape kwenye nini, nyama, wengine labda mtu atakanunue hichi ndo anawagaia. Kwa hiyo ndio fikra ambayo kwamba tuifanya. Kwa hiyo atatangaza leo, nafikiri itaanza ratiba, lakini mwisho wa kukusanya itakuwa ni baada ya salati ile nini ile la asri siku ya Ijumaa. Kama mwezi kesho usipoonekana Ijumaa tutakamilisha, atakusanya huyu al-asri, itakuwa ndio mwisho, kwa sababu haya mambo yataka kugaia watu. Kwa hiyo usiku kucha ule wanafanya kugaia watu na alfajiri wanagaia watu, ili wahakikishe zile amana wanazifikisha kwa wenyewe. Ambaye ana uwezo mwenyewe kutoa mwenyewe akawafikishia watu neema, lakini kama wamejitolea hawa, tuwapeni thawabu kwamba na wao wakaribishe kitu. Inshallah tutazungumza darasa zakatul fitr kesho inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.